Ukiona ndugu wako watano, mfupi lazima atakuwa mkorofi. Acha Mungu. Kwa sababu mtu mfupi anakuwaga na hasira. Akili, maini na makalio viko karibu. Na moyo. Kazi ya moyo nini? Kusukuma damu. Kupenda kwingine. Kazi ya moyo kwa hiyo kazi ya makalio, makalio na kazi tatu. Kukaa kama jina lilivyo. Kuchomewa sindano mbili. Ikutingishika si tu tumeileta tu, lakini hainaga maana. Maana kuna mwingine anaweza akatembea kama kavaa mfuko wa simenti, unamwona kabisa iko hivi. Hiyo ni kawaida. Lakini hata kuna madela yenu mnachonga, hata akichonga dela yani unamwona tu hivi. Unaona maskini dada kanyimwa shepu. Alafu unaweza kuta mzuri na anajiamini, kaenda mwenyewe kaeka makope na nini. Alafu kuna mwingine hata hajabana, lakini ukimuona tu mwili wa binadamu kwanza kisayansi tunaambiwa binadamu wote tulikuwa nyani. Wote. Kwa mimi nyani niko hapa na ninyi nyani mko hapa. Yaani sisi ni nyani wenye maisha yetu. Binadamu kama binadamu tumeganyika katika sehemu kuu mbili. Viumbe hai wote wameganyika sehemu kuu mbili. Kuna wanyama na mimea. Kwa hiyo kama wewe sio nyani, wewe mmea wa bangi basi. Ambayo ukilima yako, serikali ikija na kuchukua wewe na hilo shamba lako. Lakini ukilima mahindi, sio issue. Alafu mtu anamwambia, oh, eti mapenzi yanauma. Wewe ulishakupigwa mpira hapa wewe? Kwanza unaanza una mama mama mama. Kwanza akili zinaruka. Alafu mbili, unajua kuna vitu vingine ni kama maputo. Unasema mama imepasuka. Kwa sababu kwanza unajua kabisa hakuna spare. Watu wanaikiwa miguu ya bandia tumeiona. Aya, spare kimpira unapata wapi? Na madokta wanapofanyaga operation kuna nyama wanaitoaga. Unajua nyama hapa inatoka eh? Unaweza ukatoka kuja kuunganisha huko. Aya, nyama zingine laini unatoa wapi? Ndio maana kuna supu ya kongolo na supu ya ulimi. Hizi supu ni tofauti. Sasa kuna vitu yani unasema sasa nimekufa. Sisi wanaume, wanawake najua mnajiamini kwa kuomba nauli. Sisi wanaume tunajiamini na nguvu za kiume. Hakuna kauli mbaya mwanamke akwambie kama yani wewe nimeishi naye miaka 3 hamna lolote. Ai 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 ai. Afu mwenyewe ndio ulikuwa unatoka jasho mpaka mgongoni. Mpaka meno yanaloa. Unamuumia meno mtoto wa watu afu yani bora hata Jonathan. Niko naye wiki. Yani wewe Akbar. Yani tunaumia, tunaumia, tunaumia. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye michezo kuna vitu sisi tunavihifadhi kwa sababu ya baadaye. Unajua hela utakosa. Okay, tufikirie vitu vifuatavyo. Sio handsome. Huna ndevu. Maana kama huna ndevu ukiosha sura si kama unaosha epo tu. Aya. Huna mbio. Unaishi tu, huna ndugu anafanya serikalini kazi. Upo tu, huna bahati. Unajua bahati inakuja kama mtu mwenye geto. Unaweza ukawa na geto afu una demu. Hamjai kuona?
Ipo.
Una geto kali, umebandika tu picha za kina Ronaldo. Afu kuna mwambo anakaa kwao, ana geto la nini anakuja kwako. Kwa hiyo maisha yanaendana na bahati. Huna geto, mwenzako ana demu. Nani anatakiwa kumpisha mwenzie? Afu sisi wanaume tunapishanaga ile kigangster. Yaani mimi geto langu ila baadaye nakuwa mpole. Kaingia mshikaji tumegonga tano kiki, bwana vipi? Shem vipi? Poa poa. Mambo mna afu nyinyi mimi mnaniuzigi. Yaani unafika geto tunaenda kukaa tena kwenye kiti. Kaa kitandani. Shuka lina maua maua, mito iko minne. Jamaa na demu kajaliwa geto na mito minne. Picha za Ronaldo kazibandika na Big G, friji kabandika picha za matunda matunda. Wewe unakuja hapa, afu wenyewe mnakaa yenu ile hivi. Mnafanya hivi nguo ili sijikunje. Umeshakaa pale. Sasa mwamba atakavotoka hapo kuaga. Anambia, oya mwanangu, kwa hiyo ile issue si ndio nifuatilie? Naambia, mwanangu fuatilia. Sasa hebu jifanye kama umetoka, rudi. Rudi ghafla.
Yule alikuwa kwenye kochi kama utamuona. Yaani sijui mnakuwa kama ngedere, yani sijui mnarukaje, yani kitendo cha kutoka kwenye kochi kuruka kwenye kitanda yani ni kama endeshi siri. Unajua kuna ile kama unaenda Zanzibar, kabla hujataka kulala ushatua.